Wangapi wana bidii, tena wana bidii, lakini wanatoka pakapa, maana hawana Yesu. Dar es Salaam kuna watu milioni 6 hapa, milioni 4 wote marofa na wana bidii. Usikufuru, mafanikio ni kiroho. Shetani anasema kitabu cha Mathayo, anaambia Yesu, nisujudie. Kwanza anamuonyesha mifumo ya uchumi wa dunia. Anasema shetani, vyote ni vyangu mimi, mifumo yote ya dunia ni yangu mimi, nahitaji tendo la kiroho toka kwako, nisujudie, nitakupa. Huwezi wewe kufanana pale Kariakoo. Wewe umekwenda na mikono yako Kariakoo kufanya biashara, mwenzako ameweka ndondocha nyumbani kwake, mtoto kumzaa mwenyewe ana uchungu mtoto wake, ili apate kuweka ndondocha. Utajiri sio maombi, ni kazi kwa bidii. Unaingia tu Kariakoo na mikono yako kama mjaruo pumbavu. Wenzako wameweka ndondocha kwenye maduka yao, wameweka mailizi, wamemsujudia shetani, wametoa makafara kwenye mizimu yao, kwenye miungu yao. Huwezi kusurvive duniani bila Mungu wewe. Usiende Kariakoo kufungua duka bila Mungu, tafadhali. Hakuna hela bila Mungu. Toka jasho utakavyo wewe, huwezi kuzaa matunda bila Mungu. Ili tuwe matajiri na hitaji ridhaa ya Mungu Baba. Mungu alizie, usikufuru. Wanafikiri Wachina wana akili zaidi ya sisi? Wachina miaka 50 iliyopita au 60 iliyopita walikuwa maskini kama sisi. Unafikiri wana akili zaidi ya sisi? Ni Mungu ameamua tu. Tuna ardhi nzuri. Kuna watu kama nchi kama Singapore hawana ardhi, wamesurvive kwa wakubwa kwa bandari tu. Unafikiri wana akili zaidi ya sisi? Ni Mungu tu ameamua. Mungu anasema vyote vinavyoujaza ulimwengu ni vya kwangu, ukitii. Shetani na anasema ukitii nitakupa. Upande wa pili na anasema ukitii. Anasema ukitii nitabariki shamba lako. Kwanza utii, yani umsujudie. Kwa mtu wa Mungu unaambiwa ogopa kuogopa kuliko kuogopa hicho unachokiogopa. Ukienda kuomba ili ubadilike utapata mapepo, utapagawa. Ule kubadilika kuje kwenyewe, kutengenezwe na ile taswira ya ndani ya mtu asiyekufa. Hakuna jambo lote duniani chini ya jua litafanyika bila ridhaa ya Mungu Baba. Katika mazingira yoyote yale, endelea kumwamini Mungu. Kama kuna watu wanaondoka, wacha waende. Kwenda wakati wao kuwa na wewe umekwisha, usilazimishe wala usiumie. Na wasipoondoka hao, hawatakuja walio bora kuliko hao. Kwa mtu akiondoka, jua kuna mtu anamleta mtu bora kuliko huyu. Sio lazima kwamba kila ulianza naye umalize naye, sio lazima. Kuna watu ulianza nao utamaliza nao, kuna wengine hutamaliza nao. Ndivyo ilikuwa kwa Musa, hakumaliza na wote. Hakumaliza na Haruni ile safari, wala na Miriam, wala na Kora. Na Ibrahim ile safari walianza na Lutu, hawakumaliza. Ndivyo kwa Mtume Paulo, alianza na Barnaba, lakini baadaye hawakumaliza pamoja. Wewe ndio umewategemea sana, umeacha kumtegemea Mungu. Mungu anataka uondoke, ujifunze kujitegemea. Lakini wengine wakati wao wa kuwa na wewe umeisha, sababu zile za wewe kuwa na wao zimekwisha, na wenyewe hawazioni. Wewe unaziona bado na wahitaji, lakini wao wanakuwa na wakuhitaji. Waacha waende. Biblia inasema wangelikuwa wa kwetu wangekaa na sisi. Wameondoka kwa sababu hawakuwa wa kwetu. Na wewe ndio walikuwa wa kwako, lakini wakati umeisha, lazima ukubali. Kitabu cha Yeremia kinasema usifadhaike, ukifadhaika nitakufadhaisha. Kwa nini tusifadhaike? Yohana 14 anasema muaminini Mungu, niamini na mimi. Neno moja kubwa Mungu alisema atashindana, lakini akaweka koma, lakini yo katika jina la Yesu aliye hai. Mungu anasema na mimi kapuro 2005 watashindana, lakini Mungu upendo wake hauyumbi. Akimpenda mtu wake forever.